Wadau na wadakuzi, baada ya Oga Obinna na the new baby mama Tali 254 kwenda mbele na kufanya face reveal ya mtoto wao Elani Thompson Magana, imefanya video yao ya zamani ambayo waliweza kufanya interview kuresurface, na video yenyewe inaonyesha kwamba Oga Obinna na huyu mwanadada hawajajuana tu hivi karibuni, yani ni watu ambao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa muda mrefu.
So he's a musician, a comedian, an MC, a dancer.
Sounds like me.
No, not you.
Ah, okay. You don't have to say it like that. For the sake of the show, just go like, ooh, baby boy.
Okay. Yeah, it's you, you know.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia kwenye video, inaonyesha kwamba huyu mwanadada alikuwa akipea watu hint kuhusu Oga Obinna, kwa sababu characteristics ambazo anapeana pale, eti boyfriend wake ni musician, ni comedian, ni MC, ni dancer. Hizi quality zote ni za Oga Obinna. Na pia kwenye video utaweza kunotice kwamba Oga Obinna alikuwa akitupa mistari pale, yani alikuwa akimtupia ndoano huyu mwanadada, na ni kitu ambacho kingekuwa hint ya kuonyesha kwamba enyewe Oga Obinna alikuwa so much into love na huyu mwanadada.
Okay.
I like your hairstyle. Looks nice.
Thank you.
I like those gold things. You know, you can.
Mm-hmm.
Wadau, kama jinsi ambavyo umeangalia hiyo video, inaonyesha kwamba yenyewe wamekuwa kijuana for so long, ndiposa uhusiano wao ukazaa matunda, na matunda yenyewe ni huyu mtoto wao wa tano Elani Magana pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, huyu mwanadada si mgeni pale kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu huyu mwanadada she is a musician hapa 254, na kuna wimbo ambao walifanya back in 2 years ago hapo mwaka wa 2022 na Oga Obinna. Wimbo wenyewe unaitwa I Do. Wimbo wenyewe ni wa mapenzi, wimbo mzuri kabisa, na kama hujausikiliza pale tafadhali ama kuutazama, afika pale uweze kuwapa support na uweze kumfahamu kabisa huyu baby mama wake Oga Obinna. Na huyu baby mama Oga Obinna, kwa wale ambao hawajui, ana reside maeneo ya Eldoret, na mkikumbuka vyema kabisa kwenye interview ambayo Oga Obinna alifanyishwa na Karosoni pale kwenye CS show, Oga Obinna aliweza kudisclose kwamba hakuwa anafahamu ujauzito wa huyu mtoto Elani, na pia hakufahamu mambo kuhusu huyu mtoto wake kuzaliwa pale ambapo alisema kwamba eti wakati ambapo alikuwa akifanya the homecoming birth party yake demu wa Facebook pale Kitale Shikendu, ilikuwa tu the same same day ambayo naikumbuka vyema kabisa, ambayo ni 7 September last year 2023. Ilikuwa the same day mtoto wake Elani alikuwa akizaliwa pale Eldoret, na ikaweza kufanya Oga Obinna kuwa na maswali, mbona huyo new baby mama aliweza kumbetray na kuficha ujauzito, na pia wakati ambapo alijifungua akaficha, alikuja kujua after 4 months through a third party. Na Oga Obinna alidisclose kwamba walikuwa wameongea na huyu mwanadada kwamba hakuwa anataka mtoto, lakini ikawa kwamba huyu binti alienda mbele na akatoa implant na akawa anatumia the precautions, lakini hizi precautions zili backfire na zikapelekea wao kupata Elani ambaye ni mtoto mrembo kweli, mtoto ambaye ni mchangamfu pale. Na baada ya hayo kuweza kupita, Oga Obinna wali come to a agreement na huyu new baby mama, ikawa kwamba Oga Obinna atakuwa akimuona huyu mtoto every Saturday and Sunday, na ikawa sasa wana co-parent pale, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kufanya face reveal ya huyu mtoto na kumintroduce kwa Wakenya na pia kwa watoto wenzake waweze kuinteract na kujuana pale.